Hatua yake ya juzi ya Mheshimiwa Rais kusimama hapa na kuwasalimia wananchi wa kata hii ya Mtumbatu na hatimaye kutoa maelekezo mahususi kwamba changamoto ya maji katika kata hii ya Mtumbatu na kata za jirani iweze kutatuliwa. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa sababu kwanza ameonyesha usikivu wake, lakini mbili ameonyesha kujali kwake, kwa sababu lazima tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais hakuwa na ratiba ya kusimama kwenye maeneo haya, lakini baada ya kuwaona wananchi wake alifanya maamuzi magumu, akasema nasimama na nawasalimia wananchi hawa na nijue kwa sasa wana changamoto gani, na tukaweza kumweleza changamoto iliyopo kwa sasa hivi ambayo tayari serikali ilianza kuishughulikia na yeye akaichagiza ili utekelezaji wake kwenda kwa haraka. Ni hatua ambayo yapaswa tumshukuru na tumpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni rais msikivu, rais mwelewa, rais anayejali changamoto za wananchi.
Kwa jina naitwa Elibariki Joseph Mmasi, mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Toka tarehe 29 baada ya kupokea maelekezo ya kutafuta maji katika kijiji cha Mtumbatu, tulifika hapa na tulifanya tafiti kwenye kijiji cha Mtumbatu. Kijiji cha Mtumbatu kina vitongoji 9. Katika vitongoji hivi vimekaa mbalimbali. Hivyo tulifanya tafiti katika maeneo yote, na hasa lengo la utafiti wetu ulikuwa ni kupata maji ya kutosha na yenye ubora kwa ajili ya matumizi ya kibinadamu. Baada ya kufanya tafiti tulipata maeneo matatu yenye kuonyesha upatikanaji mkubwa wa maji, na hapa tulipo ni moja ya kitongoji cha Mjwego ambacho ndio tumeanza kuchimba, na kwa bahati nzuri matokeo yametokea matokeo mazuri ambako tumepata maji, na kwa majaribio ya awali ni maji ambayo yanafaa kwa maana chumvi kidogo, japokuwa tunategemea baada ya kuchimba tumechukua sample kuzipeleka maabara kujiridhisha kwamba haya maji hayana changamoto yote na yanafaa kwa ajili ya mahitaji ya kibinadamu.
Kwa majina naitwa Elizabeth Chazi, ni mkazi wa kijiji cha Mtumbatu. Tunashukuru kwa kupata maji. Tulikuwa tuna shida kubwa sana ya maji. Tulikuwa tunatembea umbali mrefu wa kupata maji kwa masaa mawili. Tunashukuru sana Mama Samia kwa kutupatia huu mradi wa maji. Asante sana.
Kwa majina naitwa John Jonas Kalaita, ni mwanakijiji wa kijiji hiki cha Mtumbatu, kata ya Mtumbatu. Tumefurahi sana kupata huu mradi wa maji, maana ilikuwa ni shida sana maji kutokana na matumizi mbalimbali ya watumishi pamoja na wananchi. Sasa kipindi kama hiki hapa cha kiangazi na kwa tunanunua ndoo hadi shilingi 500, lakini kwa mradi huu hapa tuliopewa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan utaletea tija na uwezekano wa kupata na wageni wengi kutokana na mradi huu wa maji. Nashukuru sana kwa msaada huu wa rais wetu Samia Suluhu Hassan.